Miaka 4 tumenyamaza. Amejaribu kumchokoza rais, amenyamaza. Kwanza nimwambie, si wewe ulikuwa mwanaume pekee rais, ati ni wewe tu angechagua uwe deputy president. Alikufanyia heshima ya juu sana ili wewe mfanye kazi na yeye, lakini baada ya kuenda kufanya kazi ulienda kutangatanga. Nataka kumwambia tena, anasema yeye ndiyo Mkristo zaidi, na unajua juzi baba amesema ataheshimu dini zote kwa sababu Wakenya wote lazima waheshimiwe, lakini yeye ameanza kuchokoza nyinyi kwa kanisa akisema ya kwamba baba anapiga Ukristo. Mi nataka kumuuliza, yeye ndiyo Mkristo na wao ndio walichoma watoto katika kanisa Kiambaa? Huo ndio Ukristo kweli? We may have forgiven you, but we have not forgotten. And please do not remind us what you did to our children in Kiambaa. Sisi kama wamama wa Kenya tunataka kuomba Mungu hizo siku 9 zimebaki, Kenya iwe na amani. Nyinyi mko tayari kuweka amani? Mko tayari kuweka amani? Na kwa sababu tunajua baba atashinda, tunataka kuambia hao watu wengine wasianze vitisho vile wamezoea, wasianze vitisho. Nyinyi mko tayari kulinda kura za baba? Mtalinda kura za baba? Tunaambia come baby come. We are waiting for the ninth ili wewe uende Sugoi ukapumzike, kwa sababu alipoa kazi ya Wakenya, na baada ya kufanya kazi ya Wakenya yeye alienda kupora mali ya Wakenya. Niwaulize watu wa Maa community, in whose hands are you safe? In whose hands are you safe? Nani atachunga shamba zenyu? Nani atachunga wale wa mama single ladies? Nani atachunga watoto wetu wa shule? Nani anatuletea elimu ya bure? Basi nione kura za baba Raila Amolo Odinga.